Mathalani wewe ni katibu wa tawi, ulipochaguliwa 2017 vikao vya mabalozi vya mwezi vilikuwepo, vikao vya wanachama kwenye mashina vilikuwepo, vikao vya kamati ya siasa kwenye tawi vilikuwepo, vikao vya halmashauri kuu kwenye kata yako, kwenye tawi lako vilikuwepo, mkutano wa wanachama kila mwaka ulikuwa unafanyika. Sasa wewe una miaka 5, imefanyika mingapi kwenye kipindi chako? Sijui tumeelewana. Mabalozi wanakaa, unapata jibu hawakai. Mabalozi unawajua, umewatembelea mabalozi wako wewe katibu tawi kwa miaka 5, umefika kwa balozi hata tu kumwamkia umelalaje? Umeenda mara ngapi kwa miaka 5? Unakuja kupata jibu ni hakuna. Sasa unagombea ili iwe hakuna kabisa. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo wewe unajiuliza na uiulize nafsi yako. Sijui tumeelewana? Swali jingine jiulize, kwa mujibu wa ilani yetu, viongozi wa chama au chama ndio kisemeo cha wananchi. Chama ndio kisemeo, kwa maana tunasema chama ndio kama lispika la wananchi kusema. Sijui tumeelewana eh? Lakini chama ndio daraja kati ya wananchi na serikali yao. Serikali ipo huko, katikati kipo chama, huku wako wananchi wenye shida, wanyonge, dhalili, wenye matatizo. Jiulize wewe kiongozi, umeinama mara ngapi ukakunja mgongo wako na watu wakapita juu ya mgongo wako wanakimbia kwenda kwenye serikali? Umekuwa daraja mara ngapi? Ni kweli hiki chama ni daraja au hiki chama kimesimama hapa kama nguzo za kuzuia hata mabaya yanayofanywa na serikali wananchi wasiyaone, hata mahitaji yanayohitajiwa na wananchi, chama kimesimama kimeziba katikati, serikali haiwezi kufikisha huduma. Au wewe kwa miaka 5 umekuwa kikwazo cha kero za wananchi, au pengine chama chenyewe kimejigeuza kuwa kero kati ya wananchi wapiga kura na serikali walioichagua. Kama hivyo ndivyo unagombea ili watu waendelee kuacha kukiamini chama chao, au unagombea ili uendelee kutuvuruga tusiaminiwe? Kila mtu ajiulize nafsi yake. Ukishajiuliza, shauriana na nafsi yako kabla hujatafuta ushauri wa watu wengine. Useme mimi sitoshi basi. Ukikaa kimya utaondoka kwa heshima. La, nafsi yako ikikwambia unastahili, unatosha, ahlan wa sahlan, karibu kachukue fomu. Katika kipindi cha miaka 5, MABAMA mmeandika historia ya kuwa wabaya kwa wananchi wetu. Ukipitia maandiko na taarifa, kila palipo na mgogoro kiongozi wa chama kahusika. Tunazungumzia migogoro ya ardhi Utura na Idekaya na Katunda na sehemu kidogo ya MABAMA. Ukiwachukua kama kundi la watu 10 wanaohusika, utakuta 6 au 7 au 5 viongozi wa chama. Wakati kumbe chama tulikupelekeni pale mkawatetee hawa wananchi wanyonge. Sasa mmeacha kutekeleza wajibu wenu wa kuwasaidia hawa watu wanyonge, na nyinyi mmegeuka kuwa machinja chinja ya watu tunaowaomba kura. Jamani, yapo CCM oye! Ninyi ni watu wazima, kajitathmini kabla hujatupa uwanja wa kutathmini.
Bado sijapata takwimu zozote za orodha ya wanachama wapya waliojiunga na Jumuiya ya Umoja wa Vijana, jambo ambalo halina uhai kwa jumuiya na halina tija kwa jumuiya. Lakini pia katika maelekezo ya mwenyekiti wetu wa sekretariat kwenye kikao cha leo ilikuwa ni pamoja na kuwaalika wajumbe wa mabaraza ya jumuiya ya vijana kwenye Kwenye kata yetu. Kwa maana hiyo, kwenye ugeni huu tungekuwa na zaidi ya wajumbe 40 ambao ni wa jumuiya ya Umoja wa Vijana, ambao ni viongozi. Sasa ukiona sehemu kama viongozi wenyewe hawawezi kutimiza wajibu wao kuhudhuria kwenye vikao vinavyowahusu huko chini kwa wanachama, maana yake hali ni mbaya. Kwa hiyo tumekuja pia kuwakumbusha viongozi wenzetu wa ngazi za kata pamoja na matawi, tutimize majukumu yetu na wajibu wetu, kwa sababu jambo la kwanza ukiangalia hata kwenye orodha ya ulipaji wa ada na sifa ya kiongozi, sifa ya kwanza ni kulipa ada. Sasa kama ukikuta maana yake viongozi hawajalipa ada ya wanachama, maana yake unakokwenda kwenye uchaguzi utakosa watu wa kugombea. Sababu kwanza hauna wanachama wapya. Na kama hauna wanachama wapya, maana yake ni kina nani wanaenda kuchukua fomu za kugombea? Nadhani kuna msemo mmoja katibu alisema kwamba sisi ambao tuko kwenye nafasi za uongozi bado tuna nafasi ya kurekebisha makosa ambayo yamefanyika. Bado tuna dakika za nyongeza za kuhamasisha na kuhakikisha tunaingiza wanachama wapya kwa wingi. Maana tunapokwenda kwenye uchaguzi, moja ya sharti la kuwa mgombea, sharti uwe mwanachama. Lakini kuna sharti lingine la pili zaidi, lazima uwe umesajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki. Tunatambua sisi Umoja wa Vijana kidogo kuna changamoto kwenye swala la umri. Na mfumo, kusajiliwa kwenye mfumo maana yake lazima uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Unakuwa na umri wa miaka kuanzia 18. Lakini sisi tunachukua wanachama kuanzia miaka 14. Lakini hata huyo wa miaka 14 mpaka 17 kuna nafasi anaweza akagombea. Kwa hiyo unaweza ukaingiza wanachama wa design hiyo pia na wakawa na sifa ya kugombea. Lakini kuna nafasi ambazo hao viongozi wanaingia kwenye chama. Mfano, mwenyekiti wa vijana wa ngazi husika lazima awe mjumbe wa kamati ya siasa. Katibu wa vijana lazima awe mjumbe wa halmashauri kuu. Lakini pia kuna mjumbe wa halmashauri kuu. Wale watu lazima wawe wameingia kwenye chama na wameingia kwenye mfumo wa kielektroniki.
Wilaya tunapopeleka miutasari yetu ndipo taarifa ya wilaya inakuwa imekamilika. Sasa nashindwa kuelewa nyinyi kwenye kata taarifa zenu zinakuwa jumuiya hizi zinakuwa wapi? Kwa sababu ni lazima muwe makini hizi jumuiya zilete miutasari kwenye kata, na kata ndio inawasilisha wilayani. Sasa tunashindwa kuelewa hizi taarifa zinakwamia wapi. Ina maana hizi jumuiya haziko vizuri na hazifanyi vikao vyake sahihi. Kwa hiyo nitakuomba katibu, kwa huu muda uliobakia, japo ni lala salama, tunataka tukuombe makatibu hawa mara kwa mara wao wanakuletea taarifa. Unapoandika taarifa yako wewe, basi na jumuiya zilete taarifa zao. Sasa hivi tuna maelekezo, kila jumuiya tusimame kama jumuiya, tusisimame kuwa ombaomba. Tulishapita tukatoa maelekezo, jumuiya ya wazazi tulishaelekeza, na taarifa niliipata japo sijarudi kuangalia, huo mlikuwa mmetundika mizinga 20. Na taarifa ya kiwanja mlikuwa mmepata pale, mlinionyesha tu kwa macho. Kuna kipindi nilitembelea mkawa mmenipeleka kwenye kile kiwanja, lakini sijapata taarifa kuwa tayari mlishapata hati miliki ya kimila kuonesha kuwa ile eneo mlishapatiwa. Naomba kwa kupitia kikao hichi, yani mpaka ifikapo tarehe 15 niwe nimepata taarifa ya kile kiwanja mlishapewa na kijiji na kukabidhiwa hati miliki, hati ya kimila, kwa sababu tumeshaelekezwa, na sio nyinyi kata tu, nataka mshuke mpaka kwenye matawi. Haya maeneo yanaenda yanaisha. Tunatakiwa jumuiya tuwe na maeneo yetu. Mnakuwa mnaomba viwanja vya kujenga ofisi, pia mnaomba maeneo ya mashamba kupitia serikali zetu za vijiji. Wenye viti wa vijiji wako hapa. Tunaomba mtazame hizi jumuiya na chama kwa ujumla. Na jumuiya zote, mimi siwezi nikasemea jumuiya moja. Jumuiya zote mhakikishe zinapata viwanja.